Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ndugu wa Tanzania wenzangu, mimi ninayeongea nanyi naitwa Pius Erasto Ikongo, ni askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Acts of God Church, kwa Kiswahili ni makanisa ya Matendo Makuu ya Mungu Tanzania, kwa kifupi ni TAGC. Ni askofu kitaifa na ni muasisi wa kanisa hili. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa PPFT, yani Pentecostal Pastors Fellowship Tanzania, kwa Kiswahili ushirika wa wachungaji wa Kipentekoste Tanzania. Ya kwetu sio baraza, sisi ni ushirika tunaoshirikiana na tumeenea nchi nzima. Leo nataka kuzungumza, nazungumza lakini kwa uchungu sana, na leo nataka nizungumze hasa, nataka kuzungumza na Wizara ya Katiba na Sheria. Nataka nizungumze na Wizara ya Katiba na Sheria. Naomba wote mnaohusika, kuanzia waziri, watendaji, makatibu wa Wizara ya Katiba na Sheria, naomba mnisikize kwa makini sana. Wizara ya Katiba na Sheria inatumika vibaya kumchonganisha Mheshimiwa Rais au kuichonganisha serikali ya awamu ya sita na viongozi wa dini hapa nchini au viongozi wa taasisi za kidini hapa nchini kwa maslahi ya mtu binafsi. Sasa ninapoenda kuongea mambo haya ninayokwenda kuyaongea, ninaomba Wizara ya Sheria na Katiba, humo ndani yuko mtu mmoja ambaye anaitwa Asumani Msosole. Yuko mtu anaitwa Asumani Msosole. Huyu mtu anajitambulisha kama wakili wa serikali kutoka Wizara ya Katiba na Sheria. Mtu huyu kama hatachukuliwa hatua na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiwa ni hatua ya kumuondoa kabisa, kama ni wakili akawe wakili tu wa kujitegemea huko, lakini hafai na amepoteza sifa za kuwa wakili wa serikali ndani ya wizara hii ya Katiba na Sheria, kwa sababu kipindi hiki cha uchaguzi ambapo tuko na cha uchaguzi wa serikali za mitaa, tuna uchaguzi wa serikali kuu unakuja wa mwaka 2025, anatumia kutumia hiyo wizara kuleta uchonganishi kati ya viongozi wa dini na serikali ya awamu ya sita. Nataka niseme hivi, huyu ndugu kama hamtamchukulia hatua, sisi viongozi wa dini tutaangalia la kufanya. Tutajua tunawaambia nini wachungaji, tunawaambia nini viongozi wa dini ambao wote ambao wameathirika na huyu ndugu Asumani Msosole. Napenda kusema hivi, deni la mtu binafsi, deni lolote la mtu binafsi au taasisi binafsi sio jinai. Narudia, deni la mtu binafsi au taasisi yoyote ya kibinafsi sio jinai, sio jinai. Hivyo mamlaka za serikali, yani mamlaka zote za serikali hazipaswi kuingilia kwa namna yoyote ile. Mamlaka za serikali hazina uwezo wala hakuna mahali popote mamlaka za serikali zinaruhusiwa kuingilia swala la deni au madeni ya watu binafsi kama anavyofanya Asumani Msosole kwa kutumia Wizara ya Sheria na Katiba. Naomba nizungumze sheria fulani hapa. Kuna sheria namba 8 ya mwaka 2002. Hii sheria namba 8 ya mwaka 2002 inawataka watumishi wa umma kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu bila upendeleo wa kisiasa ili kuepuka migongano au mgongano wowote wa kimaslahi. Sheria hii ya mwaka 2002 inakataza mtumishi yoyote au watumishi wa umma kujihusisha. Kwanza inawaelekeza watumishi wa umma kufanya majukumu yao au kutekeleza majukumu yao kwa uadilifu, lakini bila upendeleo wa kisiasa ili kuepuka mgongano wa kimaslahi. Hiyo ni sheria namba 8 ya mwaka 2002. Lakini pia napenda kutoa sheria nyingine, kuelezea sheria nyingine. Sheria ya maadili ya uongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995. Sheria hii ya mwaka 1995 kifungu cha sita kwenye mabano 1D inakataza au inawakataza au inazuia watumishi wa umma kushiriki katika shughuli za kisiasa ambazo zinaweza kudhoofisha uwezo wao wa kutekeleza majukumu yao kwa haki na uadilifu. Hii sheria ya mwaka 1999 ya 95 kifungu cha 6 mabano 1D inakataza hawa watumishi wa umma kushiriki, yani kushiriki kwenye mikutano ya kisiasa au kushiriki kwenye masuala yote ya kisiasa ili isije ikadhoofisha nguvu zao au taaluma yao ya kisheria isije ikadhoofika. Kwa hiyo sheria hizi zinakataza, haruhusiwi mtumishi wa umma kuhudhuria mikutano ya kisiasa ya chama chochote ili nini? Kuto kumpunguzia nguvu yeye huyo mwanasheria, kama anavyofanya, tofauti na anavyofanya Asumani Msosole. Asumani Msosole ambaye anajitambulisha kwamba yeye ni wakili wa serikali kutoka Wizara ya Sheria na Katiba, amekuwa akizunguka ndani ya nchi hii kwenye mikutano ya hadhara ya viongozi wa kisiasa akijaribu kuchukua kero zinazozungumzwa na watu kwenye mikutano ya kisiasa. Anakabidhiwa hizo kero. Sasa zile kero anakwenda kuzishughulikia yeye nje na taaluma yake, anazishughulikia kama wizara. Kwanza ile kuzunguka tu na mikutano ya kisiasa, haijalishi ni kiongozi mkubwa namna gani wa kisiasa, ile kwanza kuzunguka ni kosa kushiriki mikutano hiyo ya kisiasa, ya jinsi unavyofanya. Lakini pia nataka nizungumze Wizara ya Sheria na Katiba. Wizara ya Sheria na Katiba kwa mwezi huu wa 6 wa 7, kwa miezi hii miwili imeandika barua na nazo zote ziko hapa, nazo zote, na bahati mbaya sana zinasainiwa kama hii moja hii imesainiwa na Abdallamani Mshamu kwa niaba ya katibu mkuu wa Wizara ya Sheria na Katiba. Ninazo barua nyingi tu hapa, nazo nyingi tu zimeandikwa na Wizara ya Sheria na Katiba. Nyingine hii hapa, nyingine hii hapa. Unaona? Zote zimeandikwa na Wizara ya Katiba na Sheria, zinaandikwa kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani, ambazo ni barua za uchonganishi. Kwa mfano, wameandika barua moja, karibu barua mbili zimeenda Wizara ya Mambo ya Ndani, lakini wamezisambaza kwa DPP, mwanasheria mkuu wa serikali, wamepeleka kwa IGP, wamepeleka kwa Tanganyika Law Society, vyombo vya usalama vyote, kwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa. Barua hiyo imesambaa kwa kulituhumu kanisa letu, na wamepeleka Wizara ya Mambo ya Ndani kwamba mimi kama Askofu Ikongo naendesha kanisa ambalo halijasajiliwa. Kwa hiyo tunaendesha huduma kinyume na sheria za nchi. Yaani tunaendesha huduma bila kuwa na usajili. Lakini pia wameandika barua Wizara ya Mambo ya Ndani kusema kwamba kanisa letu lina deni, kanisa letu linadaiwa. Barua zote mlizoandika ni za uongo, ni za uongo na uchonganishi, ambao zimeleta taharuki ndani ya kanisa letu, zimeleta taharuki hata kwa marafiki, wachungaji marafiki na wachungaji wa kanisa letu nchi nzima wanajisikia vibaya, kwa sababu wachungaji mbalimbali na viongozi tunaitwa na vyombo vya usalama, tunaitwa na jeshi la polisi, tunaitwa kila mahali. Sasa mimi leo nimekuja Dodoma. Leo nimekuja Dodoma tarehe 26. Leo nimekuja kuhudhuria kikao ambacho nimeitwa na Wizara ya Mambo ya Ndani. Wizara ya Mambo ya Ndani imetuita, tumekaa leo kikao cha mazungumzo. Lakini katika mazungumzo tumesomewa hizo barua ambazo mmeandika. Wizara ya Katiba na Sheria mmeandikia Wizara ya Mambo ya Ndani barua hizo. Nashukuru pamoja na kusomewa zile barua, baada ya mjadala wote na wanasheria wa wizara na mimi nikiwa pale, mmeonekana mmefanya mambo, Wizara ya Katiba na Sheria mnafanya mambo ya aibu. Ya aibu kwa nini? Kwa sababu moja, kanisa letu limesajiliwa kihalali, linafanya kazi zake kihalali, halina bugudha wala shida wala hatuna tatizo lolote kama mnavyosema nyinyi. Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Mheshimiwa Masauni pamoja na msajili Emmanuel Kihampa, kwa hekima ambayo Mungu amewajalia na busara, sio watu wanaokurupuka kama vile mnavyokurupuka nyie wa Wizara ya Sheria na Katiba. Wamepitia barua mlioandika, wametuhoji maswali, wametuuliza jinsi tunavyoendesha kanisa letu, wameleta faili, wameangalia, hatuna kosa. Hatuna kosa. Wameangalia, wamekuta kanisa letu halidaiwi, hatuna deni, hakuna mtu aliyewahi kukopesha kanisa letu, hakuna mtu aliyewahi, hakuna mtu ambaye anayeongoza kanisa hapa nchini ambao nalisimamia mimi, ambao anaongoza kanisa ambao hajasajiliwa. Kwa hiyo tumegundua kwamba ni chuki, na pia kwa sababu tuna taarifa na ninafahamu, na Asumani Msosole alishanipigia simu kunihoji mambo fulani, na nikamtaka tukutane ili kwamba asikie pande zote mbili, lakini yeye hajafanya hivyo. Amekwenda wizarani, ameishawishi wizara, wizara imeandika barua ambazo zimeleta taharuki, vyombo vya usalama vinatuita na kutuhoji. Kwa nini kama Wizara ya Katiba na Sheria, kwa nini isikae na kufanya utafiti wa kutosha? Kwa mfano, taharuki hizi kama isingekuwa hekima na busara za Mheshimiwa Masauni pamoja na msajili wa vyama vya kijamii au vya taasisi za kiraia Mheshimiwa Emmanuel Kihampa, kama sio hekima yao, mnafikiri nini kingetokea? Sababu watu walishaanza kutaharuki. Wachungaji makanisani wanasema, oh, hii serikali inafanya nini? Yawezekana hii serikali imeleta udini. Kwa nini inatushambulia sisi? Kuna nini kati ya kanisa letu na serikali? Mungu amesaidia, nimewaambia wachungaji wametulia. Lakini watu wana maswali bado, maswali ni mengi. Kwa sababu taarifa hizi mmepeleka ofisi zote, mmepeleka vyombo vya usalama kote, na mambo haya ni ya uongo. Kanisa letu limesajiliwa na hatudai, na hatuna deni. Kanisa halijawahi kudaiwa na mtu yoyote. Sasa ni kitu gani? Na hata hivyo, tangu lini serikali ikawa inakusanya madeni ya watu binafsi? Wewe Asumani Msosole, kama unaona kwamba kanisa letu linadaiwa, kwani hakuna misikiti inayodaiwa? Hakuna mashehe wanaodaiwa? Hakuna maimamu wanaodaiwa?
Hakuna viongozi wa dini nyingine wa Katoliki wanaodaiwa. Kwa nini unatushambulia sisi? Why? Kwa nini unatafuta, una shida gani na kanisa letu? Una tatizo gani? Kama sio hekima ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, unafikiri unapeleka wapi? Tungewaza nini? Watu wanaanza kuwaza mabaya juu ya Mheshimiwa Rais, wakati Mheshimiwa Rais hana nia yoyote ya kupiga vita madhehebu ya kidini. Wizara ndio inayoandika barua. Kweli katibu mkuu wa wizara unakaa unaandika barua kabisa kwenda Wizara ya Mambo ya Ndani kuchonganisha viongozi wa dini, kuchonganisha Wakristo, wachungaji na Wizara ya Mambo ya Ndani. Kama Wizara ya Mambo ya Ndani ingekuwa inafanya kazi kwa kukurupuka, ni vile tu Mungu ametupa waziri mzuri, Mheshimiwa Masauni, ambaye anasikiliza pande zote mbili, na Mheshimiwa Emmanuel Kihampa na ofisi yake kama msajili, ofisi ya msajili, wanasikiliza, wanataka kusikiliza pande zote mbili, wanaangalia. Sasa jambo hili tarehe 26 tumekaa, tumeangalia, imeonekana kwamba ni chuki tu. Sijajua kwa nini Wizara ya Katiba na Sheria mmechukua majukumu sasa ya kuona kwamba labda taasisi za dini ziko chini ya nani, labda mmepewa dhamana ya kufuatilia taasisi za kidini. Mimi sijui kwa nini mjihusishe na siasa. Kwa nini mjihusishe na taasisi za kidini? Zinawahusu nini? Taasisi za kidini zote ziko chini ya Mheshimiwa Masauni. Sisi tunawajibika kwa Mheshimiwa Masauni. Tukifanya makosa, Mheshimiwa Masauni atatuita, atatuambia viongozi wa dini, hapa mmekosea, au wewe Askofu Ikongo, hapa umekosea, utaenda hivi, utaenda hivi. Lakini sio afanye kazi kwa kuamrishwa na Wizara ya Katiba na Sheria. Haiwezekani. Na wala serikali haihusiani na madeni ya watu binafsi. Wako watu wengi wanadaiwa, hata wewe mwenyewe unadaiwa, hata serikali inadaiwa, lakini sisi hatudaiwi. Kanisa letu halina deni. Hakuna anayeweza kusimama aseme kwamba mimi nalidai kanisa la TAGC. Kwa nini mnatutungia vitu ambavyo sio sahihi? Na kama umechukua kero kwenye mikutano ya kisiasa, kwa nini usichambue zile kero kama mwanasheria? Kwa nini unazichukua unazipeleka mnachambua kama wizara? Kwa hiyo jambo hili limeumiza watu, limetuumiza sana. Sisi kama TAGC hatujakubaliana na hilo. Sisi kama TAGC tunasema tumemuelewa waziri wa mambo ya ndani, tumemuelewa Mheshimiwa Emmanuel Kihampa, msajili wa taasisi za kiraia, tumeelewa. Na ningependa kuchukua nafasi hii kusema pia hata Mheshimiwa Rais tumeelewa kwamba ni hii Wizara ya Katiba na Sheria kupitia Asumani Msosole ndio inayotafuta kukuchonganisha wewe Mheshimiwa Rais na viongozi wa dini. Sasa kwa sababu tumelitambua hili, nitumie nafasi hii, na kama nilivyowaambia kwenye mkutano jana kwamba viongozi wa dini tulieni, wala msiwe na wasiwasi, kila kitu kitaenda sawa. Serikali haina nia mbaya, ni watu wachache wanaitumia Wizara ya Katiba na Sheria kama hawa kina Asumani Msosole, lakini hata Wizara ya Mambo ya Ndani haina nia mbaya na madhehebu ya dini. Natumia nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Emmanuel Kihampa. Mungu akubariki sana kwa jinsi ambavyo unatuongoza, na hata ukipata tuhuma unatumia busara kutuita na kukaa na kujadili na ukweli kuonekana. Najua kwamba unaandikiwa barua nyingi, Mheshimiwa Masauni, waziri wa mambo ya ndani. Ninajua ni tuhuma nyingi na wizara nyingi zitakuandikia kwa ajili ya makanisa tofauti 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 na madhehebu ya dini tofauti tofauti. Nashukuru kwa hekima ulionayo kwamba lazima usikie pande zote mbili na kuangalia. Mungu akubariki, na tunajivunia kuwa na wewe, na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais hasa kwa kukuteua wewe, maana tangu umeshika Wizara ya Mambo ya Ndani mambo mengi yamebadilika. Yale mambo hata ukienda kwenye mambo ya, tuachane na mambo ya dini, hata ukienda kwenye mambo ya uhalifu umepungua. Uhalifu sasa hivi umepungua. Yako matukio madogo madogo yanayotokea, lakini watu wanayakuza. Kama haya ya kutekana, unasema fulani katekwa na nini, ni mambo yanakuzwa tu, yanakuzwa. Lakini ukweli tunajua kabisa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani unafanya kazi kubwa. Mungu akubariki. Mimi kama askofu na mwenyekiti wa PPFT hapa Tanzania, Taifa na askofu mkuu wa TAGC, na kupongeza sana wewe pamoja na Mheshimiwa Emmanuel Kihampa kwa kazi kubwa mnaoifanya. Lakini nikirudi kwa ndugu zangu au kwa mheshimiwa viongozi wa Wizara ya Katiba na Sheria, naomba kwa kweli Asumani Msosole aondolewe kwenye hiyo wizara. Kama ataendelea kuzunguka na mikutano hii ya kisiasa, alafu ataendelea hivi hivi kuendelea kuandika barua kuitumia hiyo wizara, anamchafulia mama, anamharibia. Muondoeni kwenye hiyo wizara, aende akawe wakili kama mawakili wengine, lakini sio kukaa ndani ya hiyo wizara. Na kama mtafanya hivyo nitashukuru sana, lakini kama hamtafanya, sisi wenyewe tutamshughulikia, kwa sababu hata sisi tunajua ni njia gani tupite. Tunaweza tukaenda tukampigia magoti mama, tumwambie mama, kuna mtu hatari anaitwa Asumani Msosole, hatakiwi kuwa ndani ya Wizara ya Katiba na Sheria. Maana hizi barua mlizoandika sio kwa dhehebu langu tu, madhehebu mengi mmeandika barua wizarani kwa lengo la kuchafua viongozi wa dini, kuwachonganisha na wizara na serikali ya awamu ya sita. Sijui mnataka serikali hii ichukiwe na viongozi wa dini kwa faida ipi? Labda Asumani Msosole yeye ni kwa faida za mambo ya pesa tu, hamna kitu kingine anatafuta, ni mambo ya pesa na rushwa. Anafikiri kwamba sheria zinaruhusu mambo hayo, na ni mtu anajua sheria, lakini anafanya kwa makusudi. Kwa hiyo naomba muondoeni katika hiyo ofisi, na kama mtamuondoa, sisi tutampigia magoti Mheshimiwa Rais, tumwambie mtu huyu hatumtaki, viongozi wa dini hatumtaki. Na kama ataendelea kuendelea na kazi ndani ya Wizara ya Katiba na Sheria, huku anazunguka na vyama vya kisiasa, anazunguka na viongozi wa vyama vya kisiasa, huku akijitambulisha kama wakili wa serikali, nataka ndani ya Wizara ya Katiba na Sheria, mimi hatua nitakayoichukua itakuwa ni mbaya, kwa sababu nitawaambia viongozi wote wa PPFT, wachungaji wote Tanzania, wa ushirika wa wachungaji wa Kipentekoste, na tutamuomba Mungu, lakini nitawaambia wote kwamba huyu Asumani Msosole amekumbatiwa na Wizara ya Sheria na Katiba. Mungu awabariki. Najua mmenielewa, tuendelee kusubiri. Lakini nawapongeza sana watendaji wote, hata ndugu yangu Paul, Paul hapo nani wizara ya hapa nani kwenye ofisi ya msajili, pamoja na wengine wote ambao tumekaa kikao. Nashukuru sana, Mungu awabariki. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Unatazama na kusikiliza Kims TV na Radio Station kutoka Kisangiro, Mwanga, Kilimanjaro, Tanzania. Pia usisahau kusubscribe, like na kucomment.